Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, ikiwa ni baada ya siku moja tu ya mchezo wa watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club kuweza kumalizika, tunaelekea kutizama matukio ambayo yaliweza kuchukua nafasi katika mchezo huu ambao ulifanyika siku ya tarehe 8 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Moja ya matukio ambayo yalionekana kuweza kuwashangaza mashabiki wengi wa soka ni tukio hili ambalo lilionyesha wachezaji wa Yanga Jafari Mohamed na mchezaji mwingine wakiweza kuwania kiatu alichovaa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Luis Jose Miquissone katika mchezo huo mara baada ya kuweza kumalizika. Ukitizama picha hii kwa vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaweza kuiona ni kwamba baada ya kumalizika kwa mchezo kama unavyoweza kumuona Jonas Gerard Mkude, Alfu Luis Jose Miquissone na mchezaji mwingine wa Yanga huyo hapo akiweza kumvua kiatu huyo Luis Jose Miquissone katika mchezo ambao uliweza kufanyika siku ya jana. Picha hii imeweza kuzua sana gumzo mitandaoni na mashabiki wengi wamekuwa hawajajua nini ambacho kiliweza kutokea katika mara baada ya kumalizika mchezo huo katika tukio hili ambalo limemuonesha baadhi ya wanyota wa Yanga wakimvua viatu Luis Jose Miquissone. Sijui nini kilitokea, lakini so far imekuwa ni picha ambayo ikitrend, wengine wakiona wakikumbushia tabia ambayo iliweza kutokea kwenye mchezo misimu kadhaa iliyopita pale ambapo Simba Sports Club waliweza kukutana na klabu ya soka ya Sevilla na tuliweza kushuhudia baadhi ya matukio kama haya, Adam Salamba akiweza kumwomba viatu Ever Banega wa Sevilla, na ikawa ni moja kati ya matukio yaliyozua trend sana. Kwa hiyo na tukio hili linaingia kwenye moja ya matukio kama hayo, kwani ni kitu ambacho kimeonekana sio cha kawaida, wachezaji wawili wakimwania Luis Jose Miquissone, na kama unavyoweza kuona akiwa amebebwa juu juu kabisa katika mara baada ya kumalizika katika mchezo huo, na sijui nini reaction yake baada ya kumalizika kwa tukio hili la kubebwa juu juu, na kama ulivyoweza kuona mchezaji akimvua kiatu cha kushoto Luis Jose Miquissone mara baada ya kile cha kulia kuweza kuwa kimevuliwa. Kwa hiyo taarifa yake hii ndio hiyo, wachezaji wameamua kufanya hivyo walivyofanya, pengine walikuwa wanataka kufanya ile fair play kama jinsi ambavyo tunajua wachezaji wana kawaida ile ya kubadilishana jezi, japo ni ahlabu kwenye ligi yetu hapa nchini Tanzania kutokana na nature ya vilabu ambavyo vimekuwa vikicheza, lakini pia mambo ya kiuchumi na mambo mengine mengine kadha wa kadha. Lakini pia ukitizama ni kitu ambacho kimezua gumzo kwa sababu kama ni fair play basi wangemfuata mchezaji mmoja pengine angemfuata na kuongea naye kwamba ampatie kiatu, lakini hichi kinachoonekana ni kama ukabaji fulani. Hebu mtizame ili tukio jinsi ambavyo inaweza kuonekana hii picha, na mwenyewe akitaka kuanguka lakini Jafari akimzuia na huyu mwingine akiweza kumvua kiatu. Kwa hiyo unaweza kuona imeleta tafrani kidogo kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ambao wamebahatika kukutana na picha hii, lakini hakuna ambaye ameweza kuitolea ufafanuzi kwamba ni nini ambacho kimeweza kutokea mpaka tukio hili la wachezaji wa Yanga kuweza kumbana kati Luis Jose Miquissone mara baada ya kuweza kumalizika mchezo huo. Tulishuhudia nyota wengine wa Simba wakiwa wamelala chini, wengine mara baada ya kupoteza mchezo, au wengine wakaweza kuondoka vyumbani mapema kabisa na kuelekea kwenye basi lao, lakini wengine wakawa wanapongezana na Yanga. Tulimshuhudia nahodha John Raphael Bocco akipongezana na Yanga akishikana mikono na waamuzi pamoja na watu wengine ambao walikuwa kwenye pitch pale, lakini wengine waliweza kuondoka na kuelekea kwenye eneo la kubadilishia nguo kabla ya kuelekea kwenye basi la Simba Sports Club kisha kuondoka eneo la uwanja. Kwa hiyo haya ndo baadhi ya mambo ambayo yaliweza kutokea, lakini tukio zima lililozua trend ni tukio hili la kuweza Luis Jose Miquissone kung'ang'aniwa na nyota wawili wa klabu ya soka ya Yanga kwa mahitaji ya kiatu ambacho walikuwa wamekivaa, na picha nzima kama jinsi ambavyo umeweza kuliona ndio hivyo ambavyo limeweza kuwa. Hebu nipe mawazo yako, sijui wewe umeionaje picha hii, kwani mimi sijapata majibu yake mpaka hivi sasa. Kwa nini wale nyota wa Yanga waliamua kufanya hichi ambacho wameweza kukifanya? Nipe mawazo yako, unazungumziaje tukio hili la wachezaji wa Yanga kuweza kumnyang'anya ama kuonekana kumkaba, kumweka kati Luis Jose Miquissone mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Kwa hiyo so far baada ya kumalizika kwa mchezo pia matukio mengi sana yakaendelea. Tukamsikia waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo akizungumzia dabi jinsi ambavyo ilivyokuwa, lakini pia tukashuhudia Yanga wakipata mapato ambayo yaliweza kutangazwa siku ya leo kwamba milioni 545.
ambazo zimeweza kuingia katika mchezo huo, na wameweza ukitoa yale makato ambayo waliweza yanakatwa na TRA, usafi sijui wa viwanja na mambo mengine, Dar es Salaam Young Africans atachukua kitita chote ambacho kinaweza kubakia ukitoa makato hayo. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo pia imetrend siku ya leo, lakini pia kuna ratiba ambayo imeweza kutoka na inaonyesha siku ya Jumatano klabu ya soka ya Simba itarejea uwanjani tena mara baada ya kupoteza mchezo wa Jumapili, na itaweza kucheza na klabu ya soka ya Singida United kutokea pale mkoani Singida, wakati Yanga wao watarejea siku ya Alhamis. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo fixture kidogo inaonekana sio rafiki kwa upande wa Simba ambayo haina viporo, ukizingatia imecheza michezo mingi kuliko Yanga, lakini kwenye upangaji wa ratiba inaonekana kama Simba hivyo nabanwa. Kama utakumbuka kwenye mechi tatu zilizopita Simba Sports Club imekuwa ina dabi, ukiacha mchezo dhidi ya KMC, ikaja mchezo dhidi ya Azam FC, afu ikaja mchezo na Yanga, dabi tatu mfululizo. Lakini pia ukitizama Simba baada ya kumalizika kwa mchezo huo pengine wangepata nafasi ya kupumzika, lakini yani kupumzika siku moja kabla ya Yanga ambao wana viporo kuliko Simba, lakini wakapata nafasi ya kuweza kuanzishwa tena kwenye round ambayo inafuata, ambapo sasa watacheza na Singida United siku ya Jumatano, wakati Yanga wao watacheza Alhamisi. Ni ratiba ambayo imeonekana pengine wana Simba wakilalamikia kikosi chao kinaonekana kidogo kimepitia kwenye changamoto ya mechi ngumu hivi, mechi tatu ngumu, lakini pia changamoto ya injury kama jana ulivyoweza kuona Erasto Edward Nyoni akipata injury, lakini pia umeweza kuona jinsi gani ambavyo kikosi labda kimekuwa na fatigue na vitu vingine kama hivyo ambavyo viliweza kuonekana kwenye mechi hizi ambazo ni dabi tatu ambazo Simba imeweza kucheza. Kwa hiyo pengine walidhani na jinsi ambavyo ratiba ya Yanga ipo, pengine Yanga angeanza kucheza Jumatano alafu Simba ndo aje Alhamis, lakini TFF pamoja na bodi ya ligi wameona itapendeza endapo Simba Sports Club watarudi uwanjani siku ya Jumatano kupepetana na Singida United kutokea pale mkoani Singida, kisha Alhamis ndo Yanga watakuja kucheza, na ratiba ndivyo jinsi ambavyo imeweza kupangwa according hivyo. Tarehe 10 Jumanne kuna mechi hizo, lakini tarehe 11 kama unavyoweza kushuhudia hapo Simba Sports Club dhidi ya Singida United katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hilo ni tukio lingine ambalo tena limekuja kutrend mara baada ya kumalizika kwa dabi hii, ratiba hiyo ambayo inaweza kuonesha mwendelezo wa Premier League. Lakini pia tukiendelea kustick na dabi yetu ya Kariakoo ambayo ilipigwa siku ya Jumapili, kuna bado matukio mengi tunashuhudia tweets nyingi sana ambazo zimeendelea kuweza kutrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Viongozi mbalimbali, mashabiki mbalimbali wa Simba, wengine wa Yanga wakizungumzia furaha yao, wengine wakizungumzia huzuni yao ya kupoteza mchezo. Yote kwa yote imeonekana kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuvuta hisia za hii dabi sasa, jinsi ambavyo ilikuwa imeteka nchi nzima pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia kauli nyingine ambayo naweza kukusogezea muda na wakati kama huu ni ya Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe akizungumza mara baada ya dabi kumalizika, aliweza kusema kwamba wakati ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akiwa kwenye jukwaa pale baada ya mchezo tu kuanza, alivyoona dakika 2 ama 3 za mchezo wa kwanza, basi Magufuli alisema kwamba kuna dalili Yanga anaweza akashinda, according to Harrison Mwakyembe ambaye aliweza kuzungumza kauli hiyo. Kwa hiyo imeleta effects na yenyewe kwenye mitandao ya kijamii kuona jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais aliweza kutabiri baada ya dakika 2 tu na kusema kwamba kuna uwezekano Yanga akaweza kushinda kutokana na movement ambazo aliziona dakika 2 hizo katika mchezo huo. Kwa hiyo ni kauli ambayo alitoa Mwakyembe, na hiyo ni baada ya kumalizika kwa mchezo huo, Dar es Salaam Young Africans akishinda kwa bao 1-0 na kupeleka simanzi kwa upande wa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba ambao mpaka hivi sasa wengine hawaamini kitu ambacho kimeweza kutokea, lakini all in all hiyo ndo football. Na kama tulivyoweza kumsikia mwekezaji wa Simba, yeye kauli yake moja tu aliweza kuitoa mara baada ya kumalizika kwa mchezo, aliwapongeza Yanga na kusema mengine atafuata mara baada ya bodi ya wakurugenzi kuweza kuketi na kisha wataweza kutoa tamko rasmi kuhusiana na hichi ambacho kimeweza kutokea katika mchezo wa watani wa jadi kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam. Sasa ni muda wako na mimi nisikie lolote lile kutoka kwako kutokana na taarifa hizi ambazo nimeweza kukusogezea. Moja, nipe komenti yako kuhusiana na Ile picha ya wachezaji wa Yanga waking'ang'ania viatu vya Luis Jose Miquissone, unafikiria nini kuhusiana na ile picha? Lakini suala la pili pia nipe komenti yako kuhusiana na suala la ratiba ambayo Simba Sports Club imeweza kupangiwa. Itacheza siku ya Jumatano katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam dhidi ya Singida United. Nafikiri ni fair kwa Simba kuweza kupangiwa ratiba hiyo.
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azar Alli, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.